Shirika la kulea na kuhudumia watoto S.O.S Zanzibar leo limempokea rais wa shirika hilo ambaye amefika kwa ajili ya kukagua miradi na ofisi zinazoendeshwa na shirika hilo na kisha kuhudhuria katika hafla ya ufunguzi wa kituo cha vijana. Mapokezi hayo yamefanyika katika viwanja vya makao ya shirika hilo yaliyopo shehia ya Mombasa. Asha Salum, mkurugenzi wa kijiji cha S.O.S Zanzibar, amesema ujio wa rais huyo utasaidia kuwainua vijana katika sekta mbalimbali.
Leo hii ni siku ya fahari na siku kubwa kwa S.O.S Zanzibar kwa sababu S.O.S imeanza miaka 32 kwa Zanzibar, lakini sasa ina zaidi ya miaka 73 duniani, na rais ambaye ametutembelea leo ni rais wa mwanzo mwa Afrika kuliongoza shirika hili duniani. Lakini tuna matumaini makubwa ya rais hasa kwenye shughuli za vijana, kwa sababu yeye mwenyewe ana kipaumbele kikubwa kwa vijana, akijua mchango wa vijana kwenye maendeleo ya jamii. Kwa hivyo ujio wake kwetu ni motisha juu ya jinsi ya S.O.S kujikita zaidi kwenye shughuli za vijana badala ya watoto. Kwa hiyo wao ni kundi la pili ambalo tunatakiwa kulipa umuhimu kwenye maendeleo tukishirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa upande wake, rais huyo wa S.O.S, ndugu Dereje Wodofa Gida, ameeleza lengo la kufanya ziara katika nchi za Afrika hususan Zanzibar.
The main purpose of my visit to Africa, particularly to the mainland Tanzania and Zanzibar, is to come and meet children, young people, and their caregivers, also the partners that they are working with. I arrived yesterday and I had the opportunity to meet with some of the stakeholders. This morning, I had the opportunity to see a project that is focusing on prevention of abuse and violence among children and young people, also gender-based violence and violence against women. What is unique about this program is the police interested in prevention of abuse and violence, working closely with teachers, parents, and the community members. And they have making already excellent impact in terms of reducing abuse and violence in the community. Of course, there are greater needs in Zanzibar. They want to scale up that work.
Naye mmoja kati ya vijana wa S.O.S alizungumza mara baada ya ufunguzi wa kituo cha S.O.S Corner.
Baada ya uzinduzi huu wa Youth Corner tunajisikia faraja, lakini pia tumefurahi kwa uwepo wa rais wetu Mr. Dereje, lakini pia na viongozi wengine wa serikali. Kwa hivyo kwa ujumla, kama vijana na nikiwa ni kiongozi wao, basi tumepata faraja kwamba Youth Corner hii imezinduliwa na rais wetu duniani. Hii Youth Corner sio tu kwa vijana wa S.O.S, ni kwa vijana wote wa Zanzibar. Maanake itakuwa ni milango ipo wazi. S.O.S tumeanzia kwa sababu tunataka ile champion. Lakini itawasaidiaje? Kwa sababu hapa itakuwa pana fursa mbalimbali. Hii itakuwa ni kama hub ya vijana kwa ajili ya kujipatia taaluma. Maanake humu itakuwa mna masuala ya ICT yatafungwa, vijana watakuja kujifunza, lakini pia itakuwa pana mafunzo yanatolewa mbalimbali sehemu mbalimbali. Lakini pia na mambo ya uongozi yatakuwa yanapatikana hapa kwa jumla, na mambo ya uendeshaji, kwa sababu pia ndani ya hii Youth Corner kuna taasisi ambazo tunatarajia kuanza kuzisajili rasmi, na Youth Corner itakuwa ni kama vile mwamvuli tu, lakini ndani yake mna taasisi kama tatu. Moja ikiwa ni hiyo Youth Network ambayo ni kwa ajili ya wale tu ambao wameishi katika, sio tu katika vituo, lakini hata katika mazingira mtaani ambao wamelelewa na shangazi na wale ambao hawajalelewa kwenye family. Pili itakuwa kuna hii Zako ambayo hii sasa itakuwa ni ya program kwa ajili ya kusema wapi kuna tatizo kwenye jamii na kutafuta namna bora ya kuweza kulitatua.
Vijana wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali na ndio maana serikali na taasisi binafsi zimekuwa zikiweka nguvu na jitihada kuwasaidia. Hivyo tuzidishe jitihada hizi kwa ajili ya faida ya taifa letu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.